Na mtazamaji wa Habari Plus, leo na ripoti kutokea Zinje, kata ya Mkonze. Niko hapa kufuatia tukio la fumanizi la kijana mmoja aliyeuawa kwa kuchomwa visu na mwananchi mmoja kutokea katika eneo hili. Kijana huyo alifumaniwa na mke wa mtu na akaweza kuchomwa visu eneo la usoni pamoja na mbavuni kwenye kifua mpaka kupelekea umauti wake. Niko hapa kuzungumza na mashuhuda, lakini pia kuzungumza na mwenyekiti wa eneo hili aweze kutufahamisha zaidi kuhusiana na tukio hili ambalo limetokea katika eneo lake. Moja kwa moja mimi naenda kuanza kuzungumza na mwenyekiti Godfrey kutokea hapa Zinje aweze kutufahamisha zaidi tukio hili jinsi ambavyo lilikuwa na mpaka sasa nini ambacho kinaendelea kuhusiana na tukio hili. Mwenyekiti, kwanza habari za saizi?
Nzuri, habari ya kwako?
Salama, pole na majukumu.
Pole na majukumu na wewe.
Nashukuru sana.
Ndiyo.
Natamani kwanza watu ambao wanakutazama waweze kufahamu jina lako.
Kwa majina naitwa Godfrey Daudi Samuel, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Nzinje, kata ya Mkonze hapa Dodoma, lakini location ni Michese kwa watu wanaofahamu Michese.
Sawa, nimepata taarifa ya tukio ambalo limetokea katika eneo lako la kijana mmoja kuuawa kwa fumanizi la mapenzi. Na kwanza nataka uthibitishe tukio hili ni kweli limetokea katika eneo hili?
Kifupi ni kweli na sio uongo. Tukio hilo limetokea majuzi usiku wa saa 5 kwenda saa 6 hivi, wakati wa mpira ule wa Yanga na Azam.
Sawa. Kwa namna ambavyo nimepata taarifa za awali ni kwamba mtuhumiwa sasa ambaye amefanya hilo tukio alimchoma huyo kijana baada ya fumanizi visu mpaka kupelekea umauti wake. Wewe baada ya kwanza natamani kufahamu hii taarifa umeipokea ukiwa katika eneo gani?
Taarifa hii nilipokea nikiwa katika mtaa wa Nzinje, maeneo maarufu kwa Shukuru. Hapo kuna center hapo ambayo huwa watu tunapata mahitaji mbalimbali. Lakini ikiwemo pamoja na kumbi za kuonyesha mipira. Sa wakati huo siku hiyo wakati Yanga ndio wanakabidhiwa kombe tulikuwa hapo na mimi nilifuatwa hapo kwa ajili ya kupewa taarifa ya hii issue hii. Kwa hiyo tulitoka pale nikafika eneo la tukio na nikakuta yule marehemu tayari ameshadondoka, yuko hapo, damu zinachuruzika, zinatoka nyingi sana. Kwa hiyo tukaendelea na taratibu zingine. Lakini nikuta tayari ameshafariki kabisa.
Baada ya kufika sasa kumtazama yule mtuhumiwa, labda alikuwa amejeruhiwa sehemu gani za mwili wake?
Sehemu za tumbo chini na kwapani hapa, yani chini ya kwapa, na ndo damu hapo zilikuwa zinavuja sana. Nafuna sehemu za kukatwa katwa usoni. Uso wote ulikuwa utamaniki.
Sawa. Umefika sasa eneo la tukio. Mtuhumiwa ambaye amefanya hilo tukio, labda uliweza kumkuta nyumbani au ulimkuta tayari ameshakwisha kukimbia?
Hakukimbia. Yani alivyomaliza kazi yake alijipa wakati wa kupumzika, akaenda kupumzika ndani chumbani kwake.
Eneo hilo hilo la tukio, yani nje amefanya tukio, kaingia ndani kupumzika.
Hapo hapo. Yani hakukimbia, hakuondoa mguu wake hata kidogo. Alipomaliza tu akaingia ndani, akafunga mlango, akalala. Kwa sasa tukawa na wasiwasi. Aidha amejinyonga, sawa, aidha yuko hai. Maana hata tulipokuwa tunagonga tunaita haitiki. Kwa hiyo tukawa tuna wasiwasi, yawezekana na yeye amejidhuru. Lakini kumbe hakujidhuru, mpaka jeshi la polisi wanafika, yeye yuko hai tu.
Sasa umeshafika eneo la tukio na watu tayari wameshakwisha kuanza kufika katika eneo hilo. Natamani kufahamu sasa hatua gani ambazo ulichukua kuhakikisha kwamba labda usalama ambaye yuko ndani pia hazuriki na wananchi labda ambao wana hasira kali.
Hilo ni jambo la muhimu sana. Jambo la muhimu mahala popote kwa wakati wowote. Kwa nilichokifanya pale ni kufunga mlango kwa nje. Na nikatengeneza kikosi haraka haraka hapo cha ulinzi kuhakikisha wanaizunguka nyumba, kulinda, kuhakikisha huyu mtu hatoboi dirisha wala havunji dirisha akakimbia. Kwa tukawa tumeimarisha ulinzi kwa staili hiyo.
Cha pili, yule mwanamke alikuwa aliyesababisha hakuwepo eneo la tukio. Kwa hiyo nilitengeneza kikosi kingine cha siri kwamba hakikisheni mnazunguka mtafute, mlete hapa. Na walifanikiwa, walimtafuta wakamleta. Kwa tukaa naye tukawa tumemweka chini ya ulinzi hapo. Baada ya hapo ilinilazimu kuanza kuwasiliana na jeshi la polisi. Nilimpigia polisi kata. Polisi kata alinipa ushirikiano, tukampigia mkuu wa kituo. Mkuu wa kituo tukamwelezea scenario ya jambo jinsi ilivyo, na alitupa ushirikiano, alileta vijana wake wakaja kuja akachukua maelezo pande zote, akakamilisha taratibu zao zote, wakaondoka na mwili wa marehemu, lakini pia na watuhumiwa wote wawili. Yani nikiamaanisha yule aliyemuua mwenzake na aliyesababisha tukio ambaye hususan ni mwanamke.
Sawa. Sasa tayari wameshakwisha kumkamata na tamani sasa kufahamu huyu mwanamke ambaye yeye alifumaniwa, baada ya labda mlipata nafasi ya kuchukua maelezo mawili matatu kwake, kwa nini alifanya vile na ilikuwaje mpaka tukio kama lile wakaenda kulifanya nyumbani?
Anasema walikuwa kwenye mahusiano, lakini alichozidisha yule mwanaume ni kuwa mbishi. Alizidisha ubishi. Kung'ang'ania kwamba waende wapi? Nyumbani. Lakini
Mpaka sasa labda huyu mwanamke sasa yuko katika mazingira gani? Yuko katika eneo hili la kijiji au tayari yuko chini ya jeshi la polisi?
yuko chini ya jeshi la polisi akiwepo hapa sasa. Jamani, watu na yule naye na ndugu na wao pia ndio maana yani kukaa chini ya ulinzi na usalama ni kitu muhimu. Najua mimi mtoto wangu hata kama ni mbaya kwangu ni mzuri tu. Kwa hiyo wanaweza wakashangaa na wao wanataka kulipiza kisasi. Kwa hiyo jeshi la polisi sio wajinga. Wao wanakuweka hapo chini ya ulinzi ili uwe salama. Mioyo ya watu kwanza isafishike, wasahau. Sawa kuacha, nafikiri mtu ana nani anaweza kunani. Ndio hiyo na yeye anasema na sisi tunalipiza. Wa kwetu kafa, sawa. Na wa kwenu naye afanyaje? Afe.
Okay. Hapa tuko sehemu ya eneo la wazazi kwa mtuhumiwa. Labda wazazi wenyewe pande zote mbili wanazungumza nini kuhusiana na hili tukio?
Hawa wanasikitika tu. Wanasikitika. Wanasikitika. Najua siku zote mtu anapofanya jambo kama hilo anakuwa hata yeye mwenyewe kwanza akili haijakaa sawa. Lakini akishafanya tukio akili ikikaa sawa, unajikuta mtu anajuta. Kwa hiyo hata huko aliko anajuta kwamba laiti nisingefanya hivi. Uwezekano mbona ingekuwa tu si aliwakuta ndani, ilikuwa ni kufunga mlango, sawa, piga lwangi, majirani watakuja na watu wengine watakuja, sawa. Fumanizi ng'ombe 7, angechukua ng'ombe 7. Sasa kwa mujibu wa sheria angechukua ng'ombe 7. Sasa ng'ombe 7, ng'ombe sasa hivi shilingi ngapi? Kwa kiwango cha chini sasa hivi ng'ombe mdogo 600,000, 500,000. Huyo mdogo tu kinda. Sawa, lakini ng'ombe tu ambaye ameshakuwa katika nani umri fulani, ng'ombe sasa hivi ng'ombe ni utajiri, wana hela nyingi.
Sawa. Labda sasa kwa sababu kwa mujibu wa sheria labda walikuwa wako kwenye ndoa ama walikuwa wameoana kwa nani gani? Labda kwa
Ni mke, yani ni mke ambaye yani mke, jamii yote sisi tunajua ni mke wake. Sasa umezaa mpaka watoto wawili watatu, hiyo tena ni uchumba hapo? Sio uchumba huo. Ni ndoa. Watu wanapikiana miaka yote mpaka wanazaa watoto watatu. Utaweza ukasema tena hapo kwamba hii sio ndoa? Haijalishi tumeenda kanisani hatujaenda, tumeenda msikitini hatujaenda. Tunatambua sisi kwamba ni mke.
sawa. Sasa neno lako la mwisho mwenyekiti, kwa wakazi wa eneo lako ambao pengine matukio kama haya yanakuwa yanatokea na wanajichukulia sheria mkononi, kitu gani ambacho unatamani kuzungumza nao cha kuwashauri labda?
Ushauri wangu tu kwamba watu wafuate sheria na utaratibu katika misingi yote ambayo inatakiwa. Wasijichukulie sheria mkononi. Haki Huwa inapatikana kwa kudaiwa kwa utaratibu wake. Haki huwezi ukaidai kwa pupa, kwa vurugu, mapanga, silaha, si nini nini. Hapana. Tukae tuongee bwana, mimi si haki yangu, sina kudai. Sasa inakuwaje? Mshindwana, bado ziko hatua ngazi za kiserikali. Yuko balozi, iko serikali, ofisi ya serikali ya mtaa, yuko mwenyekiti mtendaji, wajumbe, baraza la kata lipo. Nenda hatua kwa hatua. Liko jeshi la polisi, iko mihimili kama mahakama. Si tumia, kwani hizi mihimili zimewekwa kwa ajili ya nini? Si watu kupata haki zao.
Sawa. Mimi nikushukuru sana mwenyekiti kwa muda wako, lakini pia natamani sasa kuzungumza na moja kati ya mashuhuda ambao pia walikuwa karibu na eneo la tukio. Niweze pia kufahamu jinsi ambavyo yeye pia alishuhudia lile tukio.
Basi mimi nashukuru. Nadhani anaweza naye akamsikiliza, akaongea. Majirani ndio watu wa kwanza kujua hata kabla ya mimi mwenyekiti. Na ndio maana nilifuatwa, lakini majirani walitangulia kusikia hiyo. Kwa hiyo anaweza naye akatoa ushirikiano, tukajua wote kwa pamoja.
Nikushukuru sana mwenyekiti kwa muda wako.
Asante sana.